Wengi katika awamu wakisikia hikma waona ni mtu kuwa laini peke yake, kuwa mpole anapozungumza peke yake. Wengi katika awamu wafikiria hivyo. Maal asaf, ili jambo mpaka likaingia kwa baadhi ya tulab alilm, wakafikiria maana ya hikma ni hivyo. Lakini hikma ni zaidi ya hivyo. Hikma ni kuweka kila kitu mahala pake, bimaana ule ulaini ukauweka mahala pake na ule ukali ukauweka mahala pake. Hiyo ndiyo hikma. Na ndiyo maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoletewa habari za Muadh radhiyallahu anhu kuswalisha salati al-isha na suratul Baqara yote, mpaka yule kijana wa kibedui aliyekuwa akiswali nyuma yake akajitoa katika jamaa, akaswali akamaliza, akaenda zake shamba kulima. Sababu waona usiku walikuwa walima usiku kwa sababu jua kali mchana, kwa walikuwa wakilima usiku, huyu atanimalizia muda wangu, nitalala saa ngapi? Akaswali akaondoka, akaenda kulima shambani. Muadh alipopewa habari kuhusu yule kijana akasema huwa munafiq, yule kijana ni mnafiki yule, ndio maana kuweza kusubiri swala. Yule kijana akaambiwa, Muadh bwana asema wewe ni munafiq. Mimi munafiq? Sema wallahi mimi si munafiq, na nitakwenda kumpa habari Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyotufanya hapa, atuswalisha Bakara kwenye salatu al-Isha. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtaki Muadh, ya Rasulullah, Muadh waje kuswali na wewe, akimaliza aje kutuswalisha kule, lakini akituswalisha asoma sura ndefu sana, asoma suratul Baqara jana, na mimi nilikuwa nina shughuli zangu, ikabidi nijitoe kwenye jamaa niende zangu kushughulikia shambani kule shughuli zangu, mahamalizi. Mtume sallama akabadilika uso wake, fataghayyara wajhuhu sallallahu alaihi wasallam. Na Muadh amekaa pale akamwambia, afattanun anta ya Muadh, afattanun anta ya Muadh, wewe umekuwa fatani Muadh, wamuita tena wamuita mwenzako munafiq, afattanun anta ya Muadh. Akakasirika sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akamwangalia yule kijana akazungumza naye kwa upole, akamwambia, kwani wewe ukiswali wasema nini? Qala aqra'u al-Fatiha wa askut, mimi najua suratul Fatiha tukisoma basi, wa as'alu Allah al-janna wa asta'idhu bihi minan nar, naomba pepo na muomba Allah niepushe na moto. Wallahi la uhsinu dandanataka anta wala Muadh, wallahi hata siwaelewi mwasoma nini, la wewe ya Rasulullah wala Muadh, hata siwaelewi, nasikia masoma tu wala sielewi mwasoma nini. Mkweli. Fadhahika an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam huyo atabasamu naye amwambia, ana wa Muadh haulaha nudandinu, na mimi na Muadh pia tuko huko huko, tuomba pepo, tuomba Allah tuepushe na moto, sote tuko pale pamoja. Mahallu shahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkasirikia Muadh, ameweka mahala pake ghadhabu, na ndio ikawa dawa. Muadh hakufanya tena hivyo, na yule kijana kisa chake kiliishia kuwa aliuawa shahidi, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Muadh, madha faala sahibuka? Qala sadaqa wa kadhabtu, wallahi alikuwa mkweli, mimi nilikosea kumwita yeye munafiki, alikuwa mkweli. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam aletiwa habari za kijana, yani ukiangalia Zaid radhiyallahu anhu arda bin Haritha na Zaid bin Thabit. Zaid bin Haritha mtoto wake Usama ambaye alikuwa ni hibba Rasulillah. Usama radhiyallahu anhu, Usama bin Zaid alikwenda vitani pamoja na masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakifika vitani wakamkuta mmoja katika kufaru hamuachi Muislamu isipokuwa yuenda mpaka amkate kichwa mmalize. Ikawa Zaid yamnyemelea yomfuata mpaka akampata kwenye kona, akimnyanyulia panga yule bwana akasema la ilaha illa Allah. Akamteremshia akamuulia mbali. Mwenzake Ansari yuko pale, aliponyanyua aliposikia la ilaha illa Allah akarudisha upanga wake chini.
Yeye akammaliza, amwambia vipi huyu wasema hivi kwa sababu ameona nini? Ameona upanga ushakuwa juu yake, wangapi amewaua huko. Kwa hiyo akachukulia kuwa yule ametamka la ilaha illallah kwa kuwa yuwataka kuepuka kuuawa, si kwa nia kuwa yuwamuua yuwajua ni Muislamu, la, sababu angelijua ni Muislamu asingemuua. Yule kijana wa Kiansari ili jambo likamtia dhiki, akaja kumuuliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, limetokea jambo fulani, sisi tukafanya hivi, Usama akamuua yule bwana. Akamwita Usama akamwambia, ni kweli yaliyotokea? Akamwambia, naam ya Rasulullah, yule bwana aliua ndugu zetu, sisi tulivyokuwa tunataka kumpiga yeye akatamka la ilaha illallah, lakini ameitamka kwa sababu ameona upanga. Qala ashaqaqta an sadrihi, je, umempasua kifua chake ukajua yuwasema hivyo kwa sababu ya kuogopa upanga wako? Madha taqulu ya Usama idha jaat la ilaha illa Allah yawm alqiyama, wewe utakwenda kusema nini mbele ya Allah? La ilaha illa Allah ikija siku ya kiyama, wewe utakwenda kujibu nini mbele ya Allah? Umemua mtu atamka la ilaha illa Allah, utajibu nini? Akawa yuwakariri haya maneno mpaka Usama akasema, faqultu fi nafsi laitani lam uslim ba'du, nilitamani siku hiyo kama ingelikuwa bado sijasilimu, ningesilimu baada ya hapo, ingelikuwa bado sijaujua Uislamu. Namna alivyokuwa akikariri Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno. Lakini waona huu ukali huu ndio uliomfaa Usama kulipotokea fitna baina ya masahaba. Alivyoambiwa mbona uendi na wewe pia ukahudhuria pale, sema la, la, mimi nilifanya jambo siwezi kurudia kabisa, siwezi kurudia kabisa. Nitafanya nini la ilaha illa Allah kesho ikija mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nitafanya nini mimi? Muona ukali umekuwa dawa. Ulaini wa kihizbi hauwezi kukulea. Ukienda kwa mahizbi, oh, hikma bana, hikma, hikma nini? Kuwa laini hata mahali ambapo sipaki. Ha, dalili iko wapi bwana? Kuna dalili wao wanayo, wasema hata Firaun na uovu waliokuwa nao, Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Wakasahau kuwa yule Firaun ni mtawala, na mtawala ana mfumo wake wa kumlingania. Huwezi kwenda na mtawala na ukali wako. Ukali gani utamtisha mtawala? Hatuenda kwa mtawala, rais ama mfalme, kisha umtolea jeuri zako. Wewe ni nani? Umtolea jeuri mfalme ama kiongozi? Lakini waulize hawa hawa, si Musa huyu huyu ambaye ametumia ulaini kwa nani? Kwa Firaun. Huku Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia tukio la Banu Israil kuabudu kindama, alivyorudi Musa ghadbana asifa, ana hasira, alqa alalwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajurruhu ilayhi, akamshika Harun kichwa, amburuza kwa ndevu na nywele, amburuza bwana, yajurruhu ilayhi. Qala ibn umma inna alqawma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al'a'da. Angalia maadui watafurahi vile wanifanya. Mimi nimejaribu kuwalingania hawasikii hawa. Banu Israili walikuwa vichwa vibaya. Lakini hapa tuona kuwa Musa ametumia ukali kwa ndugu yake ambaye ni mtume. Lakini huyu huyu Musa alipokwenda kwa Firaun aliambiwa faqula lahu qawlan layyinan. Sasa mbona hakutumia hikma hapa? La, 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 la. Kila kitu amekiweka mahala pake. Mmeelewa? Msije mkafuata. Unajua hikma si kuwa uwe mlaini kila wakati. Hikma ni kuwa ukali upeleke mahala pake na ulaini upeleke mahala pake. Na ndio maana sheria ikatuelekeza sisi wazazi katika kuwalea watoto, ikatuambia nini? Muru auladakum bis-salati wa hum abna sab'in. Hapa wamwamrisha mtoto kuswali akiwa na miaka 7, lakini wasema nini? Wadribuhum alaiha. Tizama sheria kuamrisha ufanye nini? Uchape. Si hikma, si hikma hii. La, ikifika miaka 10 sasa hikma ni kutumia kichapo. Kwa hiyo umchape yule mtoto ajue umuhimu wa swala. Umeelewa hapa? Na mifano kama iko mingi katika Qur'an na Sunna.
Kwa hikma ni kutumia ulaini mahala pake ambao ndio asli, na kutumia ukali mahala pake. Kila kitu kiweko mahala pake. Ukifanya hivyo basi wewe una hikma. Kinyume cha hivyo basi wewe huna hikma. Huna hikma kabisa ukipeleka ulaini mahali pa ukali, ukipeleka ukali mahali pa ulaini.